Ni kweli nilikuwa Rwanda kikazi, nimerudi juzi. Sasa kwa bahati nzuri kamkuta nani? Haruna anacheza, na sikumwambia hata kama niko kiwanjani, lakini siku ya pili yake ninapomwambia bwana niko Rwanda, niko hoteli fulani, akaniambia mwalimu, mimi nimeshakuona, nimekuona kwenye mitandao.
Haya, hali ya hewa inaruhusu kabisa mimi kuweza kukumegea na kukupatia ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kunifikia hapa kupitia Voice Kitaa TV. Jana nilikuambia kuhusiana na Haruna Niyonzima pamoja na mtu maarufu sana ambaye alihusika kwenye kumleta Haruna Niyonzima kipindi kile alivyo saini kwenye kikosi cha Jangwani kwa mara ya kwanza kabisa alivyokuwa ametokea pale nchini kwao Rwanda. Nilikusimulia vizuri kuhusiana na hadithi hiyo ama kuhusiana na story hiyo ya Haruna Niyonzima pamoja na Bini Klebu ambaye ni mtu anasema kwamba anamuona kama baba yake kwa sababu ndiye ambaye alimtambulisha ama ndiye ambaye alimleta kwenye ardhi ya Tanzania. Na maoni ya mashabiki wengi sana nimeyapitia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Hapo baadaye nitayasoma kuhusiana na Haruna Niyonzima kuweza kurejea ama ujio wake. Sasa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla amethibitisha rasmi sasa kwamba ni kweli alikutana na Haruna Niyonzima alivyokuwa pale nchini Rwanda, na mazungumzo sasa yalivyokuwa ama kitu gani ambacho walikizungumza. Nisiwe msemaji mkuu na kukutanisha moja kwa moja na Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans, anamalizia kabisa mchezo huu kuhusiana na Haruna Niyonzima sasa, alafu tufuate mambo mengine ama tuendelee kukuletea taarifa nyingine. Mnangojea nini mwenyekiti Msolla?
Tutangojea mwalimu kwa sababu tuna mechi kama 10 kabla ya dirisha dogo. Sasa taangalia yeye katika usajili wake ambao tumfanyia kwa mapendekezo yake. Je, hizi mechi za ndani na nje ameona kuna mapungufu yako wapi? Lakini kama hiyo haitoshi, tumeunda benchi kamati ya ufundi ambayo kwa bahati nzuri imeundwa, ina makocha mahiri, ina wachezaji wa Yanga wa zamani mahiri, ambao tuna imani wao na benchi la ufundi la kwetu wakikaa pamoja watatuambia uongozi kwamba tunamhitaji namba fulani, namba fulani, namba fulani. Ni kweli nilikuwa Rwanda kikazi, nimerudi juzi, na pale mimi nilikwenda shughuli za kazi, lakini sababu mpira uko kwenye damu, nilienda kuangalia mechi pale Kigali. Ilikuwa mechi kubwa ya ligi kwa Rwanda kati ya Rayon na AS Kigali. Sasa kwa bahati nzuri kamkuta nani? Haruna anacheza, na sikumwambia hata kama niko kiwanjani, lakini siku ya pili yake ninapomwambia bwana niko Rwanda, niko hoteli fulani, akaniambia mwalimu, mimi nimeshakuona, nimekuona kwenye mitandao, kumbe jana ulifanya nini? Ulikuwepo. Kwa hiyo tukaongea naye, yeye mapenzi yake nadhani bado yako Yanga, hilo halijifichi. Kwa hiyo maamuzi sasa ni ya kwake. Maamuzi sasa ni ya kwake. Mimi nimwambia kama unataka kurudi, siwezi kuambia ndio, japokuwa ni mwenyekiti. Lazima tufuate taratibu za mpira, lazima tuone opinion ya mwalimu na benchi la ufundi. Lazima pia tupate opinion ya nini? Ya kamati ya ufundi. Kama wale wataridhia na yeye anataka kurudi, sidhani kama itakuwa ni tatizo. Sisi kazi yetu kama viongozi ni kusikiliza ushauri wa kitaalamu. Kwanza nadhani sio hatujaikimbiza uwanja kwa sababu Tanzania ni yote, tunaweza kucheza popote pale. Lakini pia uwanja wa Kirumba nao uko kwenye makundi ya viwanja vinne. Lakini la mwisho ni kwamba Yanga ni timu ya wananchi.
Haya bwana, hiyo ndio timu ya wananchi na huyo ndo mwenyekiti wa wananchi, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla ambaye ameweka wazi kabisa na nafikiri amemalizia kabisa mchezo huu kuhusiana na Haruna Niyonzima kuweza kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni rasmi kabisa kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa baada ya vitu vyao vyote kuweza kukamilika ama vitu vyao kuweza kukaa vizuri kwenye uongozi kwa ujumla, na tukamwona tena Haruna Niyonzima kwenye jezi ya manjano na kijani, na hadhi ya klabu inaweza ikarudi kama zamani, kwa sababu naamini kwenye miguu ya Haruna Niyonzima bado ana kitu ambacho kinahitajika, na Simba Sports Club nafikiri walifanya tu makosa kuweza kumwachia Haruna Niyonzima kuweza kuondoka kwa sababu ya aina ya viungo kama Haruna Niyonzima ni viungo ambao wamekuwa wakidumu kwenye kikosi kwa muda mrefu sana. Amecheza akiwa na Young Africans kwa mafanikio makubwa takriban misimu minne, lakini haikutosha, akahamia kwa upande wa pili ambao ni mabingwa wa nchi, azungumzia Simba Sports Club, na bado akaendelea kukamua kama kawaida. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Haruna Niyonzima bado ana kitu kwenye miguu yake na kinaweza kuwafurahisha wapenzi pamoja na mashabiki wa soka, lakini pia haswa kwa upande wa timu ya wananchi. Daniel Malima anasema kwamba ni sahihi kabisa Niyonzima arejee Jangwani. Niliwahi kuonya Simba kumwacha yeye na Kotei, lakini mashabiki wa Simba wakanizodoa. Anyway, arudi Yanga maana kiwango angali navyo. Haya, huyo ni Daniel Malima ameandika hivyo, lakini mwingine anasema kwamba aje huyo, njoo jembe. Huyo ni Wilbadi Mrina, ndivyo ambavyo ameweza kutuandikia. Masudi Rajabu anasema kwamba arudi tu karibu Jangwani Haruna. Dream Butterfly anasema kwamba Mungu fanya muujiza aje. Haya, mwingine anasema kwamba kuna sawa. Haya, mwingine anasema kwamba jitahidini kutuletea taarifa hizi kila siku na kila wakati. Voice Kitaa TV mko vizuri. Haya, asante kwa maoni yako, lakini nimeona maoni ya Edmundi Mapunda, lakini pia nimeona maoni ya Suleimani Makongoro pamoja na TZ Africa, alafu bila kumsahau Juliet Kingalamtima na wengine wengi ambao wameendelea kuandika maoni yao kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kuwa mwanafamilia na ufikiwe na taarifa hizi kwa urahisi zaidi, kujiunga tu ni kusubscribe. Baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Andika maoni yako kwa mujibu ambavyo umeweza kumsikia Dr. Mshindo Msolla na maelezo yake kuhusiana na Haruna Niyonzima. Kwa sasa naweka nukta, tukutane baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa nyingine.